Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote Waislamu mlioko diaspora na mlioko Mombasa County. Kwa kweli kusoma dini jambo la muhimu sana ndugu zangu, kusoma dini jambo la muhimu sana. Lakini ukiona mtu hakuzaliwa kwa dini anakuja kuvamia dini, basi ni matatizo. Hususan sisi wakazi wa pwani lazima tujihadhari, kwa sababu dini ndio inaanzia hapa. Lakini kuja mtu ambaye mvamizi wa dini, mvamizi wa dini si Muislamu. Mimi kitambulisho changu chasema, kitambulisho changu kichasema mimi ni mkazi wa Jomvu, na hata nkafa nazikwa Jomvu, na hata nkafa nazikwa wapi? Jomvu. Lakini huyu mtu akuja anata, mimi nkafa nazikwa Jomvu, kitambulisho changu hichi, kila kitu changu ni Jomvu. Lakini huwezi kututambia hapa sisi kuwa wewe ati ni Mwanathi. Wewe unatoka wapi? Kibos. Kibos Waislamu alivunjiwa msikiti. Kama wewe ni Muislamu kweli, mbona kutetea Kibos? Wewe si Muislamu. Watu kuzaliwa Msufi Mkavu wana tabu. Watu kuzaliwa Msufi Mkavu hapa Mombasa wana tabu sana. Wana tabu watu kuzaliwa Msufi Mkavu. Sikizeni shekhe ambaye anavyozungumza kuhusu masala ya nini ya iftari. Shekhe huyu, shekhe letu.
Maskini na mafukara wenye uhitaji wa futari, hauna unachokipata kwa Mungu. Kufuturu ni ibada. Kufuturu kwetu sisi Waislamu ni ibada. Anayefuturisha anafanya ibada, anayefuturishwa anafanya ibada. Kwa hiyo ibada ina misingi yake ya kuwekwa, sio kila mtu anafuturishwa.
Naam, asante sana shekhe. Mumemsikia shekhe hapa vizuri sana shekhe. Mumemsikia shekhe langu vizuri sana. Kwa hivyo shekhe aliwazungumza masala mazito sana, lakini ndio nikakwambia yatakikana uwe na misingi ya dini. Ukiwa na dini ni muhimu sana. Ukiwa na dini ni kitu muhimu sana. Hasikizeni na huyu jamaa hapa.
Serikali Hassan Sarai ni secretary general, Hassan Joho ni governor, ni waziri, ndugu yetu Mvurya ni waziri, Kingi sijui ni speaker, sijui nani ni nini, sijui Haika ni nini, sijui Owe ni nini, alafu
Sasa hii ni iftari ya nini? Hii ni iftari ya UDA. Wanchukuliwa watu Jomvu, anavyosema yeye, anchukuliwa watu Jomvu, Changamwe, wengi wao si Waislamu. Ndio nikakwambia huyu hakwenda kufuturisha iftari, amkwenda walisha. Amekwenda walisha evidence. Hii ni iftari ya UDA, na alivyotamka yeye huyu mtu wa Msufi Mkavu atuambia kwamba utamwonea gele. Wajua kusoma dini muhimu jamani. Uislamu umeweka kitu wazi Uislamu. Umeweka kila kitu wazi Uislamu. Lakini kama huna dini ufanya kuvamia, sasa ndio matatizo. Huyu akwenda katika iftari ya nini? Si iftari huu kulisha wanachama wa UDA. Wanachama, nisikize kwa vizuri, wanachama wa UDA waliotoka Luo Nyanza, ambao hata wengine si Waislamu walikuwa pale wankuja kula. Si Waislamu ndio tunasema ankwendalisha. Hatujakataa, ankwendalisha, si kufuturisha. Wewe wajua kufuturisha wewe? Wewe Muislamu wapi? Wewe Muislamu waitwa nani wewe? Wewe Muislamu wewe? Nawaambia ndugu zanguni, watu wa kuzaliwa Msufi Mkavu wana tabu sana. Watu wa kuzaliwa Msufi Mkavu wana tabu. Wajua hata kila kitu kina ukweli wake, na watu ambao hawana nyuma wala mbele wana tabu sana. Ndugu zangu wana tabu sana. Kwa hiyo Mombasa mpaka tujikinge. Sikizeni na huyu. Sikizeni na huyu.
So Wajaluo wameamua kudeclare war na sisi kama Waluhya, si ndio? It's okay. Sasa kila mtu acheze kwao, kila mtu acheze kwao, kila.
Sasa kila mmoja acheze kwao. Kila mmoja acheze kwao. Sio kuja Mombasa hapa, mtoka Luo Nyanza mkuja hapa Budalangi. Sura kangumi. Mimi tako langu nzuri kushinda sura yako. Tako langu nzuri kushinda sura yako. Kitu chingine, oh, Jomvu ardhi imevamiwa. Mimi namshukuru sana Senator Mohamed Faki. Alileta bunge la Senate ndani ya Jomvu. Alileta bunge la Senate ndani ya Jomvu kuhusu utata wa ardhi. Na tulipigania sana ardhi ya Jomvu. Vijana wakamatwa, twachanga wenyewe twenda watu wa polisi. Na Mohamed Faki akitusaidia. Mohamed Faki senator akitusaidia. Mohamed Faki amefanya kazi kubwa sana katika ardhi ya Jomvu kama hujui.
Lakini leo huyo huyo anayekutuma wewe Abdalla Miraji ataka useneta, siasa na Sila Kijomvu, mbona tujamwona mahakamani akaenda kusema ardhi ya Jomvu? Lakini Mohamed Faki kindakindaki anatetea wa Jomvu ardhi. Lakini anayekutuma wewe sisi twajua na Abdalla Miraji twayajua. Akisema ardhi ya masurutani, ndugu yangu Samiri, sultani ardhi alizokuwa hapa kwa kitawala Mwambao alikuwa kitawala sultani. Sasa anakutuma wewe Samiri, ardhi za pwani na absentee landlords, ardhi za kina Dalamea zaitaje? Mbona useme ardhi za kina Dalamea mbona zigawanywi? Jamani, semeni kweli, ardhi za hapa zina vyeti vyake vya sultani. Nyinyi kama mngekuwa mnamsikiza Istanbuli kila Jumapili na Jumamosi na Jumapili, mngefunguka akili kina Samiri. Lakini bado Samiri bado mwanagenzi. Hamwezi kuchukua ardhi hapa za sultani kwa sababu sultani ndio kwa mtawala, na Kenya na pwani ilikuwa kwa vitu tofauti, hamuelewi. Ardhi hii ya Jomvu ilifanya kuvamiwa. Sasa kula Kibos, ndugu zetu Wanubi, asili yao Wanubi ni Waislamu, si Wajaluo, ni Waislamu Wanubi. Walivunjiwa. Mbona kuwatetea Wanubi wewe? Wewe si Muislamu, wewe nani wewe? Wewe Muislamu wewe? Mimi siamini kama wewe Muislamu. Muislamu anapokufa azikwa mahali popote, lakini wewe wallahi napiga mbao wewe mpaka upandishwe juu ya keria. Mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu kuniumba katika Uislamu. Mimi mamangu mzuri, babangu mzuri, alhamdulillah. Mashetani juzi katika hiyo kulisha watu yualalamika kuhusu masala ya kazi. Mashetani ndo alizalisha UDA. Wa kwanza kuweka mtoto wa UDA ni mashetani, kupigana vita vyote ndani ya Msambweni, kupigania kule UDA kupata kiti cha Faisal. Mashetani na Tenge, Mashetani na Tenge ndio waliouza UDA. Leo mashetani ni mtu kulalamika kwa Sarai, ni mtu kulalamika kwa rais. Wewe utaambia nini? Mchaguliwa ma PS, mawaziri watusaidia nini vipanga vilivyojaa Likoni? Wewe waishi wapi? Nenda Kisumu, Luo Nyanza. Sura ishakomaa hiyo, hata ukipiga ninio. Sura ishakomaa. Kwa hiyo mimi nakwambia kile kiharagwe hata kukipiga na mshale kiribiti hakiwaki, chawaka. Kile kiharagwe kukipiga na mshale kiribiti chawaka. Kwa hiyo watu wa kuzaliwa Msufi Mkavu wana shida. Mombasa hii, Mombasa mpaka sisi tujichunge, watu ambao hawana dini. Watu ambao hawana dini wakuja tuvamia hapo. Umemsikia huyo kwamba nini, kila mmoja kwa kwao Budalangi. Kwa hiyo sisi twakuangalia kwa mbali. Angalia Salasya ampigwa na kina nani Salasya. Leo kuna vita baina wale jamii ya Western na wapi? Kila mmoja sema kwao kwao, na huku pwani. Pwani. Kwa hiyo tunakwambia Sarai si kiongozi. Wewe ukimtukana Sarai, ukimdhalilisha Sarai kwamba ana umbo la kike, sio wewe. Sio wewe. Leo na Sarai ashawaonea mbali wewe na Samiri, hamkipati hicho kiti. Kama umesikiza speech ya Sarai akwambia kitaka ndio atakwako kusema, kitaka ndio kusema. Wewe uelewi. Wewe picha zote zako zile kwenda kwa Sarai ziko kwa Sarai. Sarai hawaangalia tu. Sarai wala mimi nakwambia na hakika hakuna uchaguzi wa UDA. Hakuna uchaguzi wa UDA. Kwa hiyo tafuta buyu kune. Na siasa ni maslahi. Siasa ni maslahi. Usiseme oh, mimi sitaki kualikwa bosi. Sitaki kualikwa nala kwangu alhamdulillah. Bibi yangu mzuri kukushinda wewe sura ka tako la bibi yangu. Tako la bibi yangu nzuri kushinda wewe sura yako. Wewe mpaka uje kama makeup ndio uje nje uzungumze. Wewe una nini bosi? Tunyamaza tukuangalia tu. Wewe Mombasa hii watu wakuja Msufi Mkavu, kuzaliwa Msufi Mkavu ana shida. Shukran sana.